Fikiria kula nyama kila wakati, iwe ni chakula cha asubuhi, cha mchana au cha jioni. Huko Mongolia, hiyo siyo ndoto, ni maisha ya kawaida, hasa kwa wafugaji wa kuhamahama.
Chakula cha jadi cha Mongolia kinategemea sana nyama ya kondoo, ng'ombe na hata nyama ya farasi. Kihistoria, mlo wao huko Mongolia umegawanyika mara mbili: chakula chekundu na chakula cheupe. Chekundu nikimaanisha nyama na cheupe nikimaanisha maziwa na bidhaa zake. Mboga katika vijiji vya Mongolia ni nadra sana.
Kuna vyakula kama baz, hizi ni dumplings zenye mvuke za nyama. Pia kuna hushur, hivi ni vitumbua vya nyama vilivyokaangwa. Kuna suivan, hizi ni tambi zilizokaangwa na nyama, na hatimaye chanasan mak, hiki ni chakula cha nyama iliyochemshwa tu bila mapambo.
Kuna tofauti za msimu kama msimu wa baridi ambao huwalazimisha Wamongolia kula nyama zaidi. Kiangazi nacho huleta maziwa, mtindi, jibani na chai ya maziwa. Mjini Ulaanbaatar watu hula mboga na salad zaidi, lakini bado nyama ndiyo kusema huko.
Kwa hiyo sababu kuu ya kula nyama kila siku inatokana na hali ngumu na tatanishi ya hewa ambayo pia imefanya kuwa vigumu kufanya kilimo. Kwa hivyo maisha ya ufugaji ya kila siku yakawa ndo suluhisho.